Jamani, ndio najua hatuna hela wote, lakini kidogo tuchangamke kwenye kikao. Sasa tunachangamshana. Kelele ya kwanza kwa kikao chake, kelele ya pili kwa kikao chake, kelele ya tatu kwa kikao chake.
Wewe. Wewe. Wewe.
Wewe. Hey, jamani, sina nguvu za kiume. Ndo nilichokuwa nataka kuambia hapa. Mnavoniona mimi haisimiki, haisimami. Jamani, ni kila nikijitahidi hapa nilipo, nimetumia sabuni za miche kujaribu kufanya masturbation, nimetumia sabuni ya unga, nimetumia mate mie, nimetumia vilainishi chungu mzima, haisimami. Hapa mimi nishakwendaga Kimboka, nikakusanya wanawake watano, mmoja ananyonya, mmoja anapuliza. Kama panya vile king'ata na ng'ata na kupuliza. Sasa wamejaribu lakini jamaa hajasimama. Purukushani purukushani zote. Nikasema hapa haina shida. Nikaambiwa niende kwa waganga. Nimeenda waganga, waganga wale wananiambia mimi nipeleke kuku. Hapa nilipo nina mwezi mzima kuku simjui ana rangi gani mdomoni kwangu. Wala ladha yake sijui. Nimetoka hapo nimeenda kanisani kukanyaga mafuta. Nimekanyaga mafuta mimi. Nimekanyaga mafuta, nimetoka hapo nimemwagiwa maji. Nimenywesha jiki mimi. Nimemwagiwa mafuta. Yaani kutoka mafuta nimelishwa chumvi. Lakini jamaa bado hainuki. Baada hapo nikatumia dawa zote. Unajua nimetafuna mitishamba, mwisho wa siku sasa nikaanza kubuni. Kila mti nitakaoona nasema huu utaniponyesha. Sasa nikajiuliza kwani shida nini? Hivi dada zangu najiuliza hivi nyinyi mnasimamaga? Kwa sababu unajua hizi shida usikute ukoo huu umetokana na nyinyi. Nyinyi mnafanyaga mapenzi au wanaume zenu wanasimama? Kwa sababu mimi nikijiangalia najiona mbona mimi nakula vizuri. Mbona meno yangu yapo 32. Sina shida kwenye meno. Meno yametimia. Nikijiangalia mbona nina miguu miwili? Eti mjomba, mbona wewe una miguu miwili? Wewe mjomba ukienda kukojoa unachuchumaa unasimama. Si unasimama? Mbona na mimi nasimama? Sasa mbona unaitwa mjomba mimi nashindwa kuitwa hata baba? Au kama vipi? Ndio shida ndio hiyo. Basi inabidi na mimi nianze kukojoa huku nimechuchumaa. Kwa sababu kama amegoma kusimama, maana sielewi. Kwa sababu unajua hii shida nyingine mpaka najiuliza au mimi nilizaliwa na jinsia mbili. Kuna muda mwingine naeka kioo mbele, najitazama huku chini, najipekenyua pekenyua, au na jinsia mbili imejificha. Naangalia, basi nainua yale makagale, naangalia, namulika na tochi. Muda mwingine naombaga hadi msaada wa majirani zangu. Kuna mama mmoja jirani pale, namwambia nimulike na tochi niangalie nina jinsia ya pili. Nikiangalia jinsia ya pili sina. Lakini bado nashangaa simami. Yule mama namwambia nipe basi msaada, nampaga 10,000 ananinyonya. Lakini bado asimami. Sasa ndio maana nimewauliza ndugu zangu, shida itakuwa ni nini? Jamani, naombeni msaada wenu.
Kwanza kabisa mimi nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuongea. Kiukweli kwanza mimi ulivyoongea swala, mimi kiukweli roho yangu imefurahi sana. Kwa sababu nimefurahi sana kusikia ndugu yangu hauna nguvu ya kiume. Kwamba sehemu zako za siri hazisimami. Na nilichogundua tukiwa nimekusikiliza maongezi yako ni kwamba wewe vyakula unavyokula havina aluminium. Umeona? Vingine vyakula unavyokula au matunda ambayo unatumia hayana Sanchez. Umeona? Mengine unakuta hayana hata dressing table. Ndio maana unakuta uume wako wewe hausimami. Lakini kingine ambacho kimenifurahisha ndugu zangu, nimekuja kugundua kwamba katika ukoo wetu kumbe mwenye tatizo sio mimi peke yangu. Mimi nilikuwa najua nina tatizo peke yangu. Mpaka kiasi kwamba nikasema nisiongee labda naweza nikapata aibu. Kumbe wenye matatizo ni wengi. Ndio kitu ambacho nimefurahi. Hamwezi amini mimi nikiwaambia ukweli wa maisha yangu nyenye mtashangaa. Usishangae ukajiona wewe ndio una tatizo peke yako ndugu yangu. Mnavyoniona hapa nilipo tokea nimebalea na miaka 12 sijawahi kuziona siku zangu. Nasikia tu watu wanasema nimeona siku zangu, nimeona siku zangu, lakini mpaka leo hii sijawahi kuona siku zangu. Nipo tu tokea nimebalea sijaona siku zangu. Na sio hilo tu, na matatizo mengi. Nikiongea hapa nikisema hata hapa nyewe mtashangaa. Mwamba, tatizo la pia hapa nilipo na miezi miwili. Nikienda chooni mimi nakojoa, lakini gogo skati. Sasa najiuliza vipi wakati shoka la nyuma nalo lakini gogo skati. Umeona bwana? Nishachukua sabuni kakatakata vipande, madaktari wakanichomeka lakini wapi? Kitu kimegoma. Umeona bwana ndugu yangu? Ndio nakwambia unisikilize kwa makini. Umeona bwana? Nimekula sana matunda mimi, nimekula matunda mpaka makopo ili alainishe, nimekula hadi mafuta lakini wapi mambo yamegoma. Umeona? Kwa ndugu yangu mimi cha kukushauri wewe chimba. Cha kukushauri chimba. Na kingine ambacho nakushauri labda kwa sababu gari langu mule kwenye gari kuna jeki. Kwa hiyo mimi nitakachokushauri kwa sababu mimi kama kaka au kama rafiki kama ndugu, lazima nionyeshe msaada wangu, lazima nionyeshe umoja wangu kwako. Kwa hiyo mimi nitajisaidia na nitakachokitoa kwangu mimi kwa ndugu yangu nitamsaidia kumpa jeki kwa sababu gari langu aga likiharibika natumia jeki kunyanyua tairi. Kwa hiyo nitakupa jeki utakuwa na ukitaka kuingia kazini una boost na jeki.
Na boost na jeki pale. Kama mwenyewe atakunya sometime waga anafanya kitu kimoja, anakuwa nakula huku nimekaa chooni hivi. Nakula nasikizia anatoka. Ushauri wangu ndio huo ndugu zangu. Nashukuru sana. Pole ila hongera. Ndio vizuri. Kumbe walemavu tuko wengi. Hongera bwana. Karibuni jamani.
Kaka, sijui nikupe hongera, sijui nikupe pole, sijui nikucheke, sijui nifurahie hilo swala. Yaani hapo ninavyoona mimi kichobakiwa ni kuota maziwa. Maana kama wewe jamaa nyanyuki sasa una shughuli gani? Alafu labda mimi niseme kitu kimoja ndugu zangu. Hii familia ina upendeleo kabisa. Haiwezekani huyu wewe leo hii jamaa yako huyo hanyanyuki, tunaendelea vikao vya familia hapa. Na kati sisi dada maziwa hayajadondoka.
Yameshadondoka.
Maziwa yanatudondoka tunakaa na lolooni. Mwisho wa siku mnatafuta kitu cha kujibalance unayapiga jeki ya. Yananyanyuka. Hatujaleta wazi. Lakini wewe amelala tu vikao vya familia kibao. Hanyanyuki, hanyanyuki. Sasa kama hanyanyuki sisi tukusaidieje? Kama hanyanyuki wewe kwako. Kilichobakia hapa cha kukusaidia. Katika dawa zako zote ulizozitaja sijasikia ukisema njugu mawe. Hii nimeisikia sikia tu. Mimi mwenyewe hapa nilipo kwenye ndoa yangu mume wangu mwenyewe pia anyanyuki. Lakini akitafunaga hizo show tunapiga mdogo mdogo. Sijakutuma ukatafuna, ila ukipenda fanya. Chukua njugu mawe, kachome. Zichome mpaka ziungue kabisa ziwe nyeusi ti. Dozi kutwa mara 6 kwa siku. Unapita kutafuna mbili mbili. Atanyanyuka. Akikataa, mtaani kwetu kule kuna jamaa ananyanyua vyuma, hana shughuli ya kufanya, kazi yake ni kula vyuma tu. Nitakuletea kujuma nyoso, maana ananyanyuka vizuri, ananyanyuka mwili mzima yule. Kama wewe unyanyuki jamani, kijana atakunyanyua vizuri na utaelewa show. Sawa mdogo wangu. Lakini mimi siwezi nikakaa hapa nikasema natoa mchango wangu, si tukupeleke wapi? Upeleke popote. Mkiona tunakaribia kupokea vikoba tu, magonjwa yanaanza, utasikia oh. Nimekaribia kupokea zangu za mchezo, mjomba ulimeza wembe. Nikatoa mchango. Nakaribia kuvunja vikoba, jamaa nyanyuki. Hapa uendi India, uendi Indumandali. Huyo unakomaa naye mwenyewe. Akikataa basi. Mimi ushauri wangu ndo huo. Tusichoshane akili.
Mami hayo bololo. Kwa wewe hapo yani nguvu hamna kabisa hata kidogo. Yaani hata za kubusti busti hivi hamna. Ila na wewe umezidi mno, na wewe umekuwa kazuri mno, Ila sasa kwa hiyo wewe hapo haisimami haisimiki mkufu. Kwa lugha nyingine yani unaita yani wewe hapo sasa wewe hapo ulenkima kosha. Kwa lugha ya ndani zaidi yani. Au kwa lugha nyingine kwa kitaalamu unaweza hata ukaita yani wewe hapo sasa wewe hapo ni pregnancy. Ni pregnancy wewe hapo. Au kwa lugha nyingine ukitaka hata uite kwa Kihaya unaita katerero. Kwa hiyo hapo ni katerero. Au kwa lugha nyingine hata kwa Kinyakyusa hivi unaweza ukasema wewe hapo ni twambombo tununu. Ila sasa ukitaka hata kwa Kichina hapo unasema wewe hapo sasa wewe ni shong shang shong. Mimi tu lugha zote nazijua. Ukitaka hata kwa Kijapani hapo shong shang shong. Ndio wewe sasa hapo. Una majina mengi tu huko. Ila sio mbaya. Sema mimi hata sijaelewa hata moja hapo bana. Wewe kabisa hapo, wewe hapo ulipo kabisa. Mbona naona kama pametuna tuna hivi kidogo panafaa kwa matumizi. Matumizi yangu lakini huwezi jua, labda hujapata mwanamke wa kukunanili kwa kukuimbia vizuri tarumbeta. Wa kukupigia tarumbeta vizuri labda hajapatikana. Kwa mfano sasa nasema hapo ni kwa mfano lakini sio kweli. Kwa mfano ungenipa hata mimi sasa hapo sasa. Nikajaribu kuimbia, Nikaimbia tu twende kwa ye kwa yangu oh wa mama yo ye. Nikiimbia hivyo hiyo. Dakika mbili nyingi inasimama. Sema hujapata mwanamke wa kuimbia tu vizuri. Sema wewe hapo kama vipi? Twende tu ukananiliu mimi nikashuhudia kwa macho yangu mwenyewe ili nikupe ushauri vizuri. Hata hapo mimi sijaiona sasa. Nitakushaurije sasa japo wewe ni mdogo wangu lakini si kidogo tu. Unanipa tu kidogo, naenda tunaimbia kidogo tuone labda mwanamke wako ni mimi. Twende tu kwa kweli nikaiangalie. Mimi sijaamini. Kwa hiyo mimi siwezi kutoa ushauri wowote hapo. Ndio hivyo.
Na wewe mjomba, yaani hata babu yako alikueleza kwanza, kwenye tumbo lako kiuno chako halina pregnancy, halina window, sawa? Yaani yote hayo huna wewe, yaani kwa sababu hili ni tatizo, ni la ukoo, ulielezwa. Halafu leo hapo unatuita kwenye kikao ili tukwambie nini eh?
Kula kwenyewe huli. Chungwa unakula kipande. Inatakiwa kula mengi ushibe. Ukila ukishiba kula ugali wa dona. Ukachukue mahindi ya kuchoma yale magumu magumu yale ule, ili ukamilike uwe mwanaume. Hutaki. Sasa sisi tutakushauri lipi mjomba? Au unataka tukwambiaje? Na kingine wamesema kwamba dada zako na wao yameanguka manani yao yamekuwa kama mamidala hivi. Wao hawajaitisha kikao, wewe unaitisha kikao. Hivi wewe una matatizo gani? Yeah? Mjomba, wewe kwanza ukumbuke halina pekinasi, halina window. Matatizo yote yale inatakiwa ufanyiwe operation ya prisi power hivi, ili wakutingisha vizuri, watengeneze mifupi ilipishana wakati unazaliwa. Najua hivyo. Mama yako alisema mishipa ile ya fahamu ule wakuja huku kwenye kisogoni huku ulikatika. Ndio maana wewe huna tumbo la kizazi mpaka leo. Na nani utalia na nani? Hapa utalia peke yako. Mjomba, mimi simo na wengine sasa wanakukana hawamo. Sasa utafanya nini? Kila siku unanilalamikia mimi, mjomba, mimi kukimbia nashindwa, kufanya mazoezi. Nenda nani pale, nenda pale wapi hapo? Wapi hapo nani? Wapi hapo? Kule nani? Ehe, kule nani? Kule wanakimbia baharini. Ukaogelee mle upige mbizi mpaka Zanzibar. Ukifika Zanzibar anzisha safari mpaka wapi kule? Mpaka kwa yule nani Mkorea yule ukapiga naye mazoezi. Ujirushe kinyukilia. Hapo sasa ndio mjomba utapata ufahamu. Lakini sasa mjomba uweze. Usinune mjomba, hali halisi jinsi ilivyo, tutafanya nini? Na ukoo wetu jinsi unavyojua ndio uko vile. Mimi mjomba nimejiweka pembeni basi, labda wenzangu.
Ah. Sasa kumbe tatizo hili ni la ukoo. Sasa nifanye nini? Hapa cha kufanya tuchome nyama, tusherekee wanaume wote wa ukoo wetu. Makofi tafadhali. Kwa wanaume wote wa ukoo. Shoga yangu Tipa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe. Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power mpo eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
Na kuna namba mbili tu zinazopatikana.
Ndio.
Mbili tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu jamani. 0756. Upo tena nisikiza 0756. 52 35 64.
Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishiachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia Tipa poda.
Mambo ya T-Power poda.
Piga kelele kwa Tipa yake wewe.
Kwa T-Power yake wewe.